Habari ndugu wadau, karibuni tena. Kama nilivyozungumza awali katika hatua iliyopita, katika video zilizopita, ni kwamba nimeanzisha utaratibu mpya ambao nimekuwa ninampigia mtu simu, najaribu kumhoji baadhi ya mambo kadhaa, hasa maisha ya nje ya Tanzania, maisha ya Ulaya na Marekani, Australia, New Zealand na nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunataka kupata watu wanakutana na changamoto gani na wenyewe wanaweza kukupa ushauri gani uweze kufanikiwa, au ukitaka kuishi maisha ya huko au kusoma na vitu vya namna hiyo hapo. Leo hii nitakuwa na mtu mpya, mtu mwingine ambaye yuko hapa Marekani ambaye anaitwa ni Marko. Kwa hiyo ninampigia sasa hivi kumkaribisha tuweze kuwasiliana naye na yeye.
Hello, Makulilo.
Habari mkuu,
Nzuri nzuri kabisa. Nasikika vizuri kwako?
nakusikia vizuri tu.
Okay, kwa sababu na kipindi kingine simu huwa inasumbua, unakuta unaongea, unakuta mtu mwingine hakupati, hasa kwa WhatsApp ndio nafikiri inasumbua, kwa sababu unakuta kama ule mwanga ukipotea, kama hivi tunaanza tu kuongea, kuna screen, kuna mwanga ukipotea tu mwanga, na kipindi kingine unakuta mtu anasema sasa hivi sikusikii vizuri, sijui,
Okay.
yeah, au kama una prefer labda simu ya kawaida maybe.
Mimi sina tatizo. Naweza nikapiga kwenye simu ya kawaida tu au tuongee kwa hii hapa, ikisumbua tutaweka kwenye simu ya kawaida.
Okay, maybe I hope hata hii haitasumbua maybe, kwa sababu kuna kipindi kingine hata haisumbui, but nikiongea sasa kama Tanzania ndo nakuta pale mwanga una nani, kwa sababu ina dakika kadhaa, ina sekunde kadhaa inakaa inajizima ule mwanga, utakuta mtu anasema ah, sasa sikusikii, nagusa na kidole hivi unatokea mwanga, unasikia mtu anasema ah, sasa hivi nakusikia vizuri.
Okay. Okay.
Sasa unashinda kuelewa ni kitu gani hicho.
Sawa sawa.
Mm,
Sasa mheshimiwa, karibu sana kwanza hapa ambapo ndipo kwenye makao makuu ya EBM mwenyewe.
ndio ndio.
Yeah, sasa kipindi tunachokifanya kama nilivyokudokeza ni kwamba tunazungumzia changamoto mbalimbali na maisha ya ughaibuni, kuhakikisha kwamba njia tulizozipitia sisi wengine wanaokuja waweze kuanzia pale tulipoishia na kuendelea, sio lazima wapate shida tulizozipitia sisi.
Safi safi, ndio.
Hilo ndio lengo kubwa la kipindi hiki. Najua kila mtu ana safari, alikuja kwa safari tofauti, lakini vile vile kila mtu alikuwa na malengo tofauti, lakini kuna maisha ambayo ni ya msingi tu yale kwa ujumla, changamoto ambazo tunapitia tunaona ni vizuri tukizishare na wengine na wenyewe waweze kunufaika.
Sawa sawa kabisa,
Kwa hiyo nitakuwa na maswali kadhaa ya kuweza kukuuliza, kuwa huru.
sawa sawa.
Swali la kwanza ni kwamba kitu cha kwanza ungejitambulisha wewe ni nani?
Aha, mimi naitwa Marko Mwipopo. Ni mwalimu katika chuo kikuu cha Michigan, jimbo la Michigan hapa nchini Marekani. Nipo mji wa Ann Arbor kwa sababu kuna vyuo viwili hapa vya jirani jirani. Pana Michigan State wa jirani zetu hapo, of course viko vingi around, lakini sisi ni kile cha hapa Ann Arbor ambavyo ni U of M. Ndiyo.
Okay. Na unaposema mwalimu kwa Kiingereza hapo tunamaanisha hapa ni mtu mwenye PhD, kwa sababu sio mwalimu, kwa sababu kwa Kiswahili chake tuseme ni mhadhiri.
Naam, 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 sawa kabisa, ni kweli. Ningeweza kusema labda mimi hapa ninafanya kama mhadhiri kwa Kiswahili ambacho ni nafikiri wengine wangesema sahihi zaidi, lakini kuna kipindi kingine wengine kuna namna tu yani unajishusha as long as unafundisha unasema tu mimi mwalimu.
Kwa Kimarekani unachukulia tu simple, mimi ni mwalimu tu hapa. Yeah.
Mimi kuna kipindi hata wanafunzi wangu wanaandika labda email, barua pepe, unakuta mtu anaandika sijui dokta sijui na nini profesa, yani unaona basi kwa jinsi walimu wetu walivyotuzoesha huku, unawaambia tu hapana, yani niandikie tu kama unaandikia jina tu Marko basi. Na wapo wengine wanaozoea hivyo, wachache bado wanakuwa bado kwenye formality zile wanaandika na nini, lakini tunapenda wanafunzi wazoee kabisa kwamba wewe upo pale, na mimi siku zote napenda wanafunzi wajue nipo kujifunza.
Wengine wanasema kwamba
Ile ni kama kiranja hivi, ni kama facilitator.
ndio.
Ndio maana neno kwenye Kiswahili kama mwalimu ni kama linafiti vizuri sana. Basi kuna wengine mazingira mengine ni utamaduni tofauti, mtu mwingine aitwe profesa, dokta na nini, ingawa huko sahihi kabisa kitaaluma.
Ukimwamkia usema shikamoo, usiposema shikamoo dokta au shikamoo profesa,
Nina shahada ya udaktari katika falsafa.
wengine wana complicate sana.
Ndiyo.
Hapa Marekani una miaka mingapi sasa hivi?
Tungeweza kufikiria ni miaka isiyopungua 10 na kitu, maanake kwa mara ya kwanza nimeingia nchini Marekani mwaka 2004.
Miaka 16. Maanake mimi na kumi na ngapi? Mimi naenda na 13,
Kwa hivi tungeweza kusema miaka 16, haipungui 16 angalau tangu nimekuja hapa.
16 around. Kwa sababu una miaka kama 3 mbele yangu hivi.
Oh, sawa sawa kabisa, ni kama tulifuatana tu, ni kweli.
Yeah.
Manake hapa ni jimbo langu la pili kwa kusoma na kwa kufanya kazi.
Yeah.
Manake kusoma nilisoma jimbo la Oregon ambalo nafikiri wewe ulikuwa jirani yangu enzi hizo ukikaa pale California, kwa hiyo kule magharibi kabisa kwenye bahari ya Pacific.
Yeah. Ndio, ndio.
Majimbo matatu yanagusa pale Washington, California na Oregon, sisi ndo tupo katikati.
Ndio, ndio.
Ndiyo. Kwa hiyo pale ndo nilipofanya shahada yangu ya masters katika ufundishaji wa lugha masters in language teaching kwenye idara ya linguistics. Maana tuna programu mbili pale, tuna program ya theoretical linguistics ambayo ungeweza kusema ni wale wataalamu wanaenda kurekodi lugha hizi na kutafiti lugha zinazo sana sana hizi zinazokufa hizi ndogo ndogo, wanajaribu kuangalia watafiti watu gani wanazungumza hata kubwa tu lugha hata kubwa tu, mambo ya historical linguistics na nini. Sasa mimi huko kwenye masters sikufanya zile core courses kwa sababu nilijikita zaidi kwenye ufundishaji. Kwa hiyo niko kwenye mambo ya mitaala, utathmini na ufundishaji wa lugha zaidi.
Okay.
Alafu nikafanya udaktari katika falsafa kwenye shule ya elimu College of Education wanasema kwa Kiingereza, hapo hapo Oregon. Miaka ya mwishoni mwishoni hapo 2009 mpaka 16 ndo nilipomaliza, nikiwa najikita zaidi kwenye mambo zaidi ya ufundishaji pia wa lugha. Napendelea zaidi utafiti wa ufundishaji wa lugha hasa kule Tanzania, ufundishaji wa lugha na matumizi ya lugha katika kufundishia, maanake ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kuifundisha lugha yenyewe watu waelewe lugha, lakini pia kutumia lugha kama zana ya kufundishia watu masomo mengine.
Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Na sasa hivi ndio nakumbuka ukahama toka Oregon ukahamia nani Michigan.
Kweli, ni kweli sahihi kabisa. 2016 ndipo nikaja kuanza kufundisha hapa.
Wakati unahamia Michigan mimi ndio 2016. Yeah. Kwa sababu tulihama wote around the same time.
Kwa hiyo nipo ehe, ndio.
Wewe ulihama 16 hiyo kuja kutoka Oregon na mimi kama 16 toka California kuja hapa Kansas, Missouri area.
Yaani kama tumefuatana, maana yake japo ni majimbo tofauti. Sasa wewe California jirani yangu pale nikiwa Oregon, unakuja huku Missouri.
Yeah.
Sasa mimi niko Michigan tena bado huku ni majirani, kama tumekwenda maeneo yanayokaribiana kila mahali.
Kweli kabisa.
Inapendeza sana kwa watu ambao ni tunajuana na ni kama ndugu kutoka nyumbani pamoja, mnafahamiana, ni kitu kizuri kweli.
Kuzungumzia masuala ya undugu, naamini kwa wadau ambao wafahamu, wewe ni baba wa ubatizo wa Benedict.
Naam, naam, naam.
Ko
Najua nina deni kubwa sana kwa sisi wa Katoliki au Mkristo ambaye ajali sana kwa baba wa ubatizo, basi unapiga hata simu walau kujua hata masomo yanaendaje kila wakati, basi hata kuzungumza tu na mtoto, yani kwa vitu vingi ndo wajibu halisi, na yale maswali yanapoulizwa kwamba unachukua wajibu huu, tunasema ndiyo, huwa ni mazito sana, ni ile ndiyo tunajibu kwa wepesi sana, lakini inamaanisha tuwe na tunatimiza jukumu.
ndio hivyo. Yeah. Yeah.
Basi nafikiri cha maana ni kwamba kuna wakati tu utafika, lakini bado anabaki alikuwa ni mtoto wangu na Mungu anajua namna ya kuunganisha watu. Kuna nafasi fulani ambapo pengine itatokea kwamba tunakuwa tupo karibu zaidi, na anaona kweli kwamba nakuwa mshauri zaidi na mtu wa kumuuliza maswali na nini na kujisikia kwamba na mtu fulani ambaye ni mlezi wa kiroho.
Ndio hivyo.
Naam, naam. Mm.
Asante sana kwa utambulisho na mwanzo mzuri. Swali lingine ambalo napenda nikuulize, Au kwa muda uliokuwepo hapa Marekani, wakati wewe unakuja Marekani ni tofauti na mtu anakuja sasa hivi Marekani. Mtu anakuja sasa hivi ni kwamba anaijua sana Marekani, ameiona kwenye social media, ameweza kuona taarifa za habari, ameangalia movie nyingi. Unaona internet sasa hivi iko kila sehemu kwenye simu, una process ku apply scholarship kutoka kule, una access ya kuingia kwenye mahoteli mazuri, kula hadi salad ukiwa uko Tanzania, kula baga unakula ukiwa Tanzania, tofauti na wakati sisi tunaondoka Tanzania kuja huku katika hizi nchi. Sasa baada ya kufika hapa ni kwamba naamini kwamba kuna vitu vingi umejifunza hapa Marekani. Ulikuwa na expectation zako ya baadhi ya vitu kwamba nikienda huko labda hiki ndio kitakuwepo, hivi nitafanikiwa katika mazingira gani na mambo kadha wa kadha. Sasa yale uliokuwa nawaza Marekani iko namna gani ndio ulioikuta, kuna vitu vingi umekuta ndivyo sivyo?
Swali zuri sana. Ni kweli kurudi nyuma ulipoanzia kuuliza, ile miaka tunakuja huku ni tofauti sana. Maana yake nakumbuka kazi nyingi tulikuwa tukifanya shahada ya kwanza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nyingi tu tunaandika kwa mkono, unaandika mwandiko mzuri tu kwenye karatasi, unaziunganisha, unaikusanya, kitu ambacho mabadiliko ni makubwa. Nadhani kwa sasa hivi ukirudi, pengine inawezekana wapo wengi tu wanaochapisha kwa kompyuta hizi nani hizi kazi zao hizi. Nakumbuka mimi hata kufungua hii akaunti ya email kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa sioni umuhimu sana kabla ya hapo, hazikuwa maarufu sana.
Yeah.
Nimefungua wakati inahitajika kwa ajili ya application kuja huku Marekani, ikabidi niwe na akaunti ambayo ni ya mawasiliano sasa na watu wale ambao wanashughulikia zile application, maombi yetu ya kuja huku. Ni kweli kabla hujakuja huku unakuwa na mawazo na picha au taswira inayo kuonyesha au hisia au ndo unahisi ndo uhalisia kwamba Marekani ikoje. Kwanza ukumbuke kwamba mimi nimesoma Kiingereza kama wewe ambao umesoma Kiingereza kule nyumbani, lakini pia kuna kitu fulani unakuwa unatambulishwa utamaduni wa watu wanaozungumza hiyo lugha, na hivyo kwa sababu tulitawaliwa na Waingereza, kuna namna fulani unaona kama kuna ni kama madaraja fulani kwamba Waingereza ndo wenye lugha hiyo, ni kama wana vitu fulani vya juu sana vizuri na nini, basi nyinyi kila wakati ni ndoto tu kwamba labda wewe hivyo vitu ndo unaota uvione siku moja au uishi uwe sehemu ya hivyo vitu.
Yeah.
Unakuja kuishi huku unakuja kukuta ni kweli, ni kweli kabisa hivyo vitu vipo, lakini vipo katika namna tofauti. Picha ni kama mtu ulimuona kwenye mtandao alafu ukamuona moja kwa moja. Kwa hiyo ndo tofauti hiyo, kwamba unakuta kwa mfano ukiwa kule nyumbani ni kama unapata picha kama huwa nawaambia hata wanafunzi wangu hapa kwamba kabla sijaja najaribu kufikiria Marekani kama ni nchi iliyoendelea katika viwanda, industrialized country, kitu ambacho ni kweli. Alafu taswira yangu kichwani inanionyesha kama kila sehemu ni urbanized, ni sehemu imejaa watu, basi kuna majengo tu, magorofa na nini, mabarabara yameunganika mji mmoja na mwingine. Kumbe unapofika huku unagundua kwamba kuna maeneo wameyatenga tena makubwa tu, ambayo mengine ni ya misitu mizuri. Unaifahamu ile miti ya California ile mikubwa ambayo hata Tanzania nafikiri haipo miti kama ile, ile redwood ambayo mimi kwa mawazo yangu nilifikiria ingekuwa imewekwa kwenye vitabu katika maajabu labda yale tunaongelea saba.
Yeah.
Nashangaa kwa nini haimo. Ni kitu sikufikiria kwamba nitakuta miti tena mingi, msitu wa ajabu na miti mikubwa yenye miaka zaidi ya 1500 mpaka kwenda mbele 2000, 3000, kitu kama hicho. Na hivyo vitu haviongelewi sana. Sasa unaanza kushangaa, unapata picha tofauti ya Marekani, lakini ukweli upo, kwa sababu miji ya Marekani sio kwa kuleta dharau kwa miji mingine ambayo ipo dunia ya tatu. Mfano miji ya huku unafikiria ni miji kweli kweli, wanapopanga wanapanga miji kweli, kwamba nafikiri yale yanayosomwa na wahandisi wa ujenzi kule nyumbani kwenye vyuo vikuu ndo hayo unayokuta hapa, mpangilio wa miundombinu, barabara. Sijajua nchi zingine, lakini nafikiri kama ningekuwa ni thamani ya pesa waliowekeza wa Marekani kwenye mabarabara na madaraja, sijui uchanganye uchumi wa nchi ngapi duniani. Maana unaona mpaka unafikiri kwa mfano, angalia madaraja ya pale California kwa mfano, San Francisco pale na miji mingine kadhaa ukienda, ni kama unafikiri Mungu aliumba afa akashusha tu mji pale kama watu wakae.
Golden Bridge.
Sasa hiyo ndo kitu mnachokiona sasa. Ulikuwa unahisia hivyo, lakini bado unakuja kukuta ni kikubwa zaidi ya ulivyofikiria. Unaenda na ujenzi tu, nyumba inaweza ikawa ni ya kawaida, fikiria kwa miji ya huku, lakini hiyo mfumo wake haufanani na vile ambavyo ninaweza nikaita mimi nyumba labda.